Sasa mtu afanya nini?
Nakahesabu haka 1 mpaka 5, nikianza tena 1 mpaka 5 naanza tena.
Kwa sababu nini? Ndio ule mtu afanye hivyo.
Si nilisikia watu wakifanya hivyo wanahesabu hivyo 1 mpaka 5, 1 mpaka
Kwa akili zako hiyo. Alikusilimisha sio alienda wapi?
sasa ndo limit
Sasa sikiza. Nilikuwa nakwambia hivi, kuanzia leo.
Yes.
Unasikia?
Yes.
Kuanzia leo.
Yes.
Hii tabia yako kuchukua chakula kingi kule hotelini alafu kija hapa kibaki utaacha.
Nimechukua chakula ngani kingi hapo kambo, tumechukua nini kingi? Mimi sijachukua chakula, nimechukua chakula ambacho tutakula tutacheka. Kufunga mchana mzima bila kukula si kitu mchezo. Tukule tujipandike ka kitu mpaka tusikie mbasi. Ai, awa, mami haya kitu kwa kwenye koo hapa hivi. Ukitaka nasikia kalufu ka nyama tu. Unatafuna hiyo nyama. Ya Mungu, leo nafurahisha sana. Kialali.
Sasa wewe, sio unajua ni mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Yes.
Alafu ukichukua chakula kingi kikibaki kitaliwa nani asubuhi?
Yes. Si mimi hapa.
Utakula vipi na umefunga mtu ama wewe ufungi wewe?
Tunafunga mimi.
Unajua mimi nakushukushuku sana.
Anafunga mimi.
Wafunga.
Yes.
Wafunga kweli kweli.
Mimi nafunga kikweli kweli.
Ndio nikakwambia sasa, chakula ukichukua unachukua chakula kidogo.
Yes. Ni kweli hapa.
Tukila kio kimemalizika kabisa.
Lakini sikia mahali. Sikia. Unajua ni Kambozi. Unajua kuna watu wengi sana hawafungi. Wengine ni wagonjwa, wengine ni maskini, wengine sio Waislamu. Hata tukikula hapa ikimbakia mzumbu ya tumwangi, tunaweza kuwapelekea tukapata mbalaka, tukapata mulusuku, tukapata kaundulu.
Ni sawa hiyo.
Yes.
Lakini sasa ndio si vizuri chakula kibaki. Itakuwa wale wapelekea chakula cha kubaki pia si vizuri itakuwa.
Ni kweli, lakini kimbakia hatuwezi kutupa, tunaweza pelekea hata imbakia, tuwapelekee watu wapate, tupate mbalaka.
Sasa sikiza.
Yes.
Nenda ukaangalie pale kwa friji na pale jikoni uangalie kama chini kimebaki, ukianze moto upeleke mahali utapeleka.
Yes. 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 Anita, mimi ndachukua hiyo nikaanze moto hiyo, nikampelekea Kalita, njoo Kalita afunge.
Sawa? Na wewe kabisa mwanzo alikuwa nimemsahau.
Nitampelekea Kalita. Alafu najua ile kitu unakula, hapa mwenzako akule hiyo hiyo. Wewe kama unakula kambiliani, mpatie mwenzako kambiliani.
Exactly.
Unakula kapilau, mpatie mwenzako kapilau.
Naam.
Unakula la kandizi, mpatie la kandizi. Nichukue kandizi hapo kwa flinch.
Ndizi ziachane nazo pale. Mwanzo kuna nyingine hata hazijaiva utakuzichukua zani.
Nichukue kandizi basi nimpelekee kandizi. Ni kitu hata inafurahisha kwenye dini. Haki ya Mungu tena inakuwa inafurahisha kwenye dini. Ukimpatia mtu kitu ambao unapenda, hata yeye pia anafurahi.
Alafu wewe mbona ung'ang'ana na juisi?
Sijang'ang'ana, najaribu kukueleza tu haki ya Mungu tena. Hata mwenyewe ukipata utani matunda nakwambia ni ile kitu mtu anasema ni kweli. Na mimi sijaenda madrasa. Lakini kama ningeenda madrasa, mimi ningekuwa nasalisha Maka, haki ya Mungu tena.
Unaanza kushukushuku sana wewe. Dua ya kufunga saumu ni gani? Hebu sema dua kama unataka kufunga unasemaje?
Sasa ndio bado sijafundishwa. Hiyo sijafundishwa hiyo.
Waona sasa.
Lakini ni kuprocess, ni kunjua pole pole. Na hata hiyo haijitui, hata Mwenyezi Mungu anajua mimi ni mtu mpya, nikamuislamu kapya, nafundishwa. Hata zina madhambi zaidi. Hiyo ndio niliambiwa na mahali. Kwa hivyo acha nikwambie kitu. Ile kanjisi ukimpatia mtu kanjisi na kachakula, akikula akisema la Mungu lilai, unapata baraka yako.
Ah, sawa.
Yeah.
Chukua lakini usimalize. Nini? Punguza tu kidogo.
Napunguza kidogo.
Umeelewa?
Nimesikia hapa.
Ah, sawa sawa.
Ni sawa.
Kwanza moto lakini
Na kaanza kamoto.
mtu namshuku sana wewe. Ang'ang'ana juice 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 juice. Mwanzo ngoje.
Siku tutakayoiambia Jahanamu, je, umejaa? Na nayo itasema, je, kuna ziada? Na pepo italetwa karibu kwa wamchao Mungu, haitakuwa mbali nao.
Mume wangu mbona una madharau?
Mimi na madharau?
Wewe una madharau.
Nafanya madharau gani tena mke wangu?
Hii list yangu kuiona.
Pole, naiona umeniwekea pale juu, lakini sasa ilikuwa nije nikuulize mke wangu, kwani watakufanya biashara hii Ramadhani?
Hivi vitu vya biashara kweli? Mimi naanza biashara na hii.
Si hivi viazi gunia zima moja, mchele magunia matatu, si mambo ya biashara ama ni nini?
Hivi ni wewe mwenyewe hata waona jina ambalo nimeandika hapa.
Umeandika Ramadhani list kwamba watakufanya biashara labda nini ndani ya Ramadhani?
Biashara gani mume wangu na wakati hivi vitu vya kupika hapa nyumbani?
Subhanallah. Viazi gunia.
Si ndio? Sasa wewe uko unaniletea kipeto, kipeto nitapika nacho nini?
Gawanya sufuria viwili.
Mke wangu, mimi ninakuletea chakula kulingana na uwezo ambao tutatumia hapa nyumbani. Sasa wewe wasema ati hivi hivi, kwa hivyo ulikuwa unataka ninunue vya kupika hapa nyumbani?
Kabisa nilikuwa nataka mchele magunia 3, maana mwenzangu nina mapishi chungu nzima mimi ambayo ninayosoma. Uniletee viazi tamu kilo 10. Viazi tamu viwapi?
Subhanallah.
Sasa hakuna viazi tamu, viazi ulivyoniletea tu viazi tu vya kawaida, tena kipato kimoja. Sukari yenyewe ndio nileta sukari kilo 3. Kilo 3 hiyo sukari itakuwa ya chai ama sukari ya kutia katika kaimati ama sukari ya kutia katika viazi tamu.
Hey, mke wangu. Kwa hiyo wataka tuendelee tena kufanya israfu, si ndio?
Israfu ya nini mume wangu? La
Wewe ashakuelewa, wewe nia yako ni kupika majungu tofauti tofauti.
Ehe, hiyo si nia yangu. Hiyo ni nia ya Ramadhani.
Ramadhani na nia.
Ramadhani ikiingia mwenzangu majungu 7.
Mke wangu aliyekwambia kwamba Ramadhani ni mwezi wa kupika ama mwezi wa mapishi ni nani?
Hapo mimi hivyo ndio nilivyofundishwa kwetu. Ramadhani ikiingia huwa tuna kila aina ya chakula sisi.
Mke wangu nisikize. Huu ni mwezi mtukufu. Sawa? Ni mwezi wa neema. Mwezi wa kufanya mema, kutubia kwa Mwenyezi Mungu, kutaka maghfira, kutaka rehema zake na kumtaja Mwenyezi Mungu kwa utaji wa kila wakati.
Na katika hayo mema pia nkumpikia mume wako vyakula ainati.
Mke wangu juzi tu tayari tulipoanza Ramadhani tumekula chakula daku, chakula kikabaki, umekifanya nini?
Mimi ninapeana wale ambao hawajafunga.
Sasa kwa mfano ingelikuwa hawa ambao hawajafunga hawapo, tungekimwaya, si ndio?
Twakimwa, ngoja ndio nitatiza hii. Twakimwaya vipi na wakati sisi mchana mzima sisi twakana njaa. Usiku twafaa tule.
Kwa hivyo akili yako sasa hii kwamba tufunge ili tupate afya itakuwa iko wapi?
Ile
Maana kazi yetu usiku ni kula kula kuanzia saa 12 tukifungua mwadhini mpaka saa 10. Sio sawa mke wangu. Huu ni mwezi wa kufanya ibada. Wasikia? Na kumtaja Mwenyezi Mungu. Wewe waswali?
Huwa na swali swali.
Waswali swali. Kwa hivyo mimi nikitoka hapa wewe huswali kabisa, ni kuswali swali.
Sasa mume wangu, hebu ngoja nikwambie. Ifika pale saa 10 bado masaa mawili tu watu wafungue. Mimi bado nina majungu yangu, saa nyingine labda ninabandika chai.
Ndio hayo ambayo nayaongea. Punguza majungu, fanya ibada.
Wataka punguze majungu?
Punguza majungu, fanya ibada mke wangu. Huu ni mwezi wa ibada.
Sasa baba wewe, nitakupikia sima wewe na uji ndio ule vizuri. Sio sema mimi pia nafanya israfu, nitakupikia sima na uji ule.
Sasa tatizo liko wapi? Haidhuru. Muhimu ni kufungua. Mke wangu ameridhia kwamba ana lazima. Ni sawa.
Kisha kuwa huko msikitini utaenda aliko uende ukale ndio nikomoe mimi na hiyo sima.
Sana kukomoa wapi mke wangu?
Mume wangu ushakwambia nitapika, mimi nataka hivi vitu. Maana mimi nilikuandikia nataka tambi, tambi zilapi Ramadhani tambi.
Haki ya Mungu. Majirani! Ay, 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 mtoto ni jikobe wewe. Haki ya Mungu nimeona bonge la kobe hapa. Wewe ni jikobe wewe. Haki ya Mungu ili Jiislamu wala haya. Wewe. Wewe si ni Kiislamu wewe? Eh? Wewe wenzako wamefunga sasa hizi kwenye mfungo wa Ramadhani. Wewe kumbe wala hapa.
Mimi najua mimi ni Muislamu, seti sijui. Lakini Karisa mwenzako mimi nina mshipa.
Haki ya Mungu. Nyinyi Waislamu na wajua watu kama nyinyi. Nyinyi mkifika msimu wa Ramadhani mtafuta magonjwa yenu ya ajabu ajabu haeleweki. Mshipa ndo nini sasa? Wewe ufungi, wewe ni kobe.
Mwenzako Mimi nina mshipa, ukinishika ni siwezi. Kweli mwanzo ukishindana njaa ndo kabisa huwezi kabisa.
Anadanganya huyu.
Mimi ninakwenda hospitali nikamwambia daktari nisifunge, kwa hivyo mimi nina udhuru.
Daktari Mungu, daktari si Mungu. Tena ule Mungu wenu nasikia Mungu wenu yule kwa Muhammad yule hapendi mambo haya, hapendi mtu akula.
Usikufuru tafadhali Karisa. Mungu si Muhammad. Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, Muhammad ni mtume wetu.
Hey, mtume wenu hapendi.
Hapendi.
Basi mimi nikwambia.
Karisa,
Utakuwa jua ufungi, kwa nini ufungi? Kwa nini ufungi?
sishakwambia mwenzako.
Naumwa huwa. Lakini sikiza, mimi nitakutilia pia chakula kidogo ule, sawa?
Sasa hapo ndo
Na nisisikie Karisa.
hapo kwenye point.
Hata ukakosa story ya kusema, nisisikie ukinitaja huko mtaani kwa sifungi.
Amesema sawa, niweke basi kidogo.
Yaishi hapa hapa, sawa?
Kule chapati lote hilo. Basi wewe tukifanya hivi kila siku, wewe ufungi, mimi naja na kufumania.
Na wasema kweli ndugu yangu Haji, unajua suala la israf yani ni jambo ambalo pia lachukiza kibinadamu. Hebu angalia mtu ambaye ni wakando ambaye hajapata chakula kisha kuone wewe chakula wakimwaya.
Wakimwaga. Mungu apende.
Unajua ni hisia, hata Allah pia hapendi.
Naam.
Eh? Si jambo zuri kabisa.
Basi mimi ona mimi by the way sijakwambia.
Naam.
Kule niko na Mutua, baadaye Mutua alislimu juzi.
Mtu alislimu, mashallah.
Mashallah. Hivi tung'ang'ana naye na saumu hii.
Lazima mwanganie angalau pia naye ndio ibada za mwanzo mwanzo hizi.
Kidogo kimoja kimoja, lakini naambia twende tutafika.
Atafika tu.
Umeona? Lakini sasa tabia yake ni hii.
Unajua ibada. Naam.
Kila siku namwambia ukienda hotelini kuchukua chakula cha iftar, tuko wawili, chukua tu kile kidogo cha haja.
Kweli. Yeye akusanya.
Yakusanya kila kitu yani.
Yeye na pia amekuwa na tabia hizi za wake zetu.
Ndo hapo sasa.
Manake wake zetu ndo hao. Wewe Ramadhani katika akili yake amwambia kwamba huu ni mwezi wa kula.
Mwezi wa kula.
Kila wakati yani kula tu, yani ukishafungua basi amfungua tumbo, amfungua na kila kitu.
Basi. Kula mpaka alfajiri.
Kupika sijui majungu, sijui kupika vyakula gani. Ya nini yote hayo? Kisha baadaye chakula kitupa. Kama hivi majuzi, karibu tutupe chakula.
Naam.
Wallahi. Mke wangu kapika chakula chungu nzima. Mpaka namuuliza cha nini chochote, angalia sasa tushakula daku. Chakula kimbaki hiki tutakifanyaje? Tukitupe? Akanambia mume wangu hata usiwe na wasiwasi, najua kimekukera lakini hiki najua nitawapelekea kina nani. Akapelekea watu ambao hawafungi.
Basi sasa mimi Mutua pia naye the same nimwambia hivyo hivyo.
Naam.
Chakula ambacho kimebaki akusanye, akanze moto, ampeleke yule besti yake kule chini Karisa.
Rafiki yake hata Karisa pia wapelekewa.
Karisa.
Sasa tungefanya hivi ndugu yangu. Unajua badala ya mimi kumtuma mke wangu kila wakati na yeye amjua hali yake sahihi.
Naam.
Nguvu si nyingi.
Kweli.
Sasa kama mtu huyo haja kuchukua, kama yachukua hicho chakula kikiweko basi apitie na pale kwangu pia, kama kutakuwa kuna chakula pia akusanye ampelekee, kama ni Karisa apelekee na watu wengine ambao wanaweza.
Sasa nitamuelezea basi.
Naam, inshallah.
Nitamuelezea. Sawa, inshallah. Wewe wania.
Shukran.
Ah, Anita. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Nakuona mwenyewe.
Mwetoonana dada.
Nafanya shopping.
Ah, mfanyeje mwenzangu na ndo mida ndo hii.
Mimi dashayoyo.
We, na nakwambia na ili jua wewe. Lakini saumu akupelekaje?
So, mimi nashukuru alhamdulillah.
Wang'ang'ana.
Nang'ang'ana nitafanyaje?
Ah, ndio hivyo mwenzangu, kung'ang'ana lazima. Wewe maana sasa hii jua nkali na hiyo saumu vile.
Wasema taratibu.
Mwenzako najikaza maanake na hii hali yangu hii na huko kufunga. Ah, ni hivyo hivyo najaribu jaribu. Maana
Manake itafika wakati wafunga peke yako.
kufunga peke yako kidogo, maana nafikiria kuziacha 30 nkaa.
Ndo hapo dada.
Kula raha lakini kwa kufunga. We, ha. Kasema acha njia mihami hivi. Ndio mwenzangu na chwa hii na yule mwenyewe kitu changu cha kufungulia mwadhini. Maana huwezi jua hata naweza kuadhinia njiani. Utafungulia na nini?
Si basi. Hey, Mwajuma. Yaani hivi hujaacha vituko wewe.
Sasa vituko gani?
Sasa hivi viazi mvibebea kwa kazi gani?
Fa kufungulia mwadhini naweza zunguka mizunguko chungu nzima.
Sasa bahino. Angalau ingekuwa ni alasiri hapo. Sasa.